Upekee wa mradi huu ni kwamba mambo mengi yako sehemu moja. Ndio upekee mkubwa wa mradi. Ukifika hapa ni kwamba utapata huduma zote ambazo unazihitaji za kijamii kutokana na uwezo wako wa kifedha. Sasa nimeona kwamba hapa imejumuisha watu wa ngazi mbalimbali katika purchasing power ambao wewe unayo. Hilo ndio jambo kubwa sana. Ukitaka tu kuja kwenye supermarket hapa utaweza kuingia. Ukitaka kuja kwenye nguo, nasema kampuni mbalimbali ameshachukua kutokana na ubora wake. Ukitaka sehemu za kuishi kuna ngazi mbalimbali, ukitaka kununua nyumba hapo utapata. Ukitaka kuja kutembea tu kama ni Royal Tour, basi umalizie hapa Morocco hapa kwenye jengo hili kubwa. Nadhani wataipa jina lake baadaye, au kama ameshatunga atatuambia wenzetu, basi utafika hapa. Huo ndio upekee wa eneo. Lakini kikubwa nimekiona kingine ni kwamba nawapongeza National Housing, wamesimamia ubora na umaliziaji wa eneo hili. Nimetembea kwenye nyumba zomo ndani, mimi binafsi na mimi na vitu ambavyo ninavyopenda. Mimi napenda ile finishing iliyomalizika vizuri proper kabisa. Yaani ukuta ile wanasema unapata world class finishing, yani ile ambayo imemalizika kwa ubora ambao mtu yoyote akitoka sehemu yoyote duniani akifika hapa akaingia hapa atasema ehe, hapa nimekuta watu ambao wanafahamu na wanafahamu kazi wanazozifanya. Kwa hiyo ubora wa umalizaji wa majengo haya ni majengo magorofa manne yako eneo moja, alafu sakafu ya chini imeshikilia magorofa yale yote manne. Huko chini utatembea sehemu mbalimbali utaweza kuona palivyokaa, lakini ukiingia kwenda juu kidogo unakutana magorofa manne kama vile majengo tofauti. Kushuka chini unakuta uko sehemu moja. Kwa hiyo ni jengo ambalo liko tofauti, ambalo kwa kweli ni jengo la kiutalii sana. Na ni bora sana katika majengo mbalimbali ambao nimetembea sehemu mbalimbali. Jambo kubwa lingine ambalo nimeliona ambalo ni la kipekee zaidi ni kwamba mradi hii tumezoea kuwa na mkandarasi mshauri kutoka nje afu na mkandarasi mjenzi. Lakini mradi kama huu ambao ni mkubwa mno Afrika Mashariki na Kati, kwamba mainjinia wetu wa Kitanzania ambao wako National Housing wao wenyewe ndio wanasimamia kama wakandarasi washauri. Kwa hiyo kuna mkandarasi mjenzi ambaye yuko hapa anasimamiwa na mainjinia ambao wako ndani ya National Housing. Na mainjinia wenyewe ni wa Tanzania kama alivyo Mr. Metile ambaye nimemkuta yuko hapa, ambaye akikuelezea anakuelezea jambo kupitia culture na utamaduni wa kawaida wa kwetu. Kwa hiyo mradi unauelewa zaidi. Kwa hiyo hili ni jambo bora la kujivunia kwa sisi wa Tanzania kwamba tunao mainjinia ambao wakipewa kazi wanaisimamia vizuri na kazi inamalizika vizuri. Hili ni jambo ambalo mimi binafsi kama kiongozi wa serikali nimejivunia sana, nimefurahi sana. Kwa nawapongeza kina Metile ambao wanatoka katika shirika letu hili la National Housing na wako ndani, na wao ndio wanapita kuwasimamia hao wengine ambao ni mkandarasi mjenzi. Hili ni jambo kubwa na ni zuri sana ambalo inadhihirisha kwamba tunakwenda hatua kubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee.